Mlango wa namna ya kuswali au sifa ya sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoswali. Na hadithi nambari 260 kwa mujibu wa kitabu changu, anasema rahimahullah, wa an Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, na kutoka kwake bwana Muadh bin Jabal radhi za Allah ziwe juu yake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala lahu, yani hakika mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake alisema kumwambia yeye, alisema mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia Muadh bin Jabal, usika ya Muadh, nakuhusia ewe Muadh, nakuhusia ewe Muadh ya kwamba la tad'anna dubura kulli salatin, usiache mwisho wa kila sala, an taqula, kusema na kuomba dua ifuatayo inayosema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Usiache dua hii mwisho wa kila sala. Yani Allahumma, ewe Mola, a'inni ala dhikrika, nisaidie mimi juu ya kukutaja wewe na kukukumbuka. A'inni ala dhikrik, nisaidie na uniwafikishe katika kukutaja na kukukumbuka. Wa shukrika, na unisaidie katika kukushukuru Mola wangu. Wa husni ibadatik, na unisaidie pia katika uzuri wa ibada zako, uzuri wa kukuabudu wewe. Hadithi hii rawahu Ahmad wa Abu Daud wa Nasai bisanadin qawiyin. Wamepokea maimamu hao Imam Ahmad, Abu Daud na Nasai kwa isnadi yenye nguvu kabisa. Kama tunavyoona kwamba hadithi hii hadithi ni sahihi kabisa. Qala al-Imam an-Nawawi fi al-Adhkar, amesema al-Imam an-Nawawi katika kitabu chake cha al-Adhkar, isnaduhu sahihun, isnadi yake hadithi hii ni sahihi. Waqala Sheikh Siddiq Hasan fi Nuzul al-Abrar, akasema Sheikh Siddiq Hasan katika kitabu chake hicho Nuzul al-Abrar, rawahu Abu Daud wa An-Nasa'i wa Ibn Hibban wa Ibn Khuzaimah fi sahihayhima. Wa qala al-Hakim, na akasema Imam al-Hakim, sahihun ala sharti ash-shaykhayn, hadithi hii ni sahihi katika sharti la mashekhe wawili ambao ni Imam Bukhari na Muslim. Wawafaqahu adh-Dhahabi, na akaikubali hadithi hii al-Imam adh-Dhahabi. Waqad ihtajja bihi al-Mundhiri, na al-Imam al-Mundhiri ameiwekea hoja hadithi hii. Mufradatu al-hadith, maneno yaliyomo katika hadithi hii ni kwamba la tad'anna, aliambiwa Sayyidina Muadh kwamba usiache, na hapo kuna nunu taukid athqila, nuni ya msisitizo ambayo ni nzito. Kitendo ni la tada, usiache, sawa, lakini kitendo kile kimetiwa na msisitizo ambao ni wa nunu taukid, nuni ya msisitizo ambayo ni nzito, nayo sio ile nyepesi. Kuna nuni ambayo ni nyepesi ambayo hiyo inakuwa ina sukun, la tad'an, sawa, La tad'an, usiache, msisitizo wake hiyo inakuwa ni mdogo. Lakini ikija yenye shadda, nuni yenye shadda kama hii la tad'anna, yani usiache, usiache, anakusisitiza kwa msisitizo mkubwa. Kwa hiyo hapa anasisitiza Sayyidina Muadhi ya kwamba usiache kabisa, Dubura kulli salatin, mwisho wa kila swala. Na dubur kama tulivyoona ni aqiba shay, ni mwisho wa kitu, sawa. Kwa hiyo na kama walivyo tafsiri wanazuoni kwamba inaweza ikawa ni kabla assalam au baada assalam. Neno dubur assalam kwamba ikawa ni kabla ya kutoa salamu au baada ya kutoa salamu. Lakini hii hapa tutakuja kuona kwamba zaidi imekusudiwa ni baada ya kutoa salamu, ingawa zipo dua nyingine zilizopokelewa kwamba zinaombwa kabla ya kutoa salamu kama tulivyozipita huko nyuma.
Na neno wadaa yani idha hajarahu wa tarakahu, yani atapokihama kitu na kukiacha, hapo ndo anaambiwa kwamba wadaahu. Ndio maana ukimwaga mtu unamwambia wadaa, kwa heri na kuacha bwana, tutaonana, inakuwa wadaa, ndio inatokana na hapa hapa. Au watu wanasoma ile kasida ya kuiaga Ramadhani, wanasemaje? Muwaddaun muwaddaun ya Ramadhan, yani ni mwenye kuagwa, ni mwenye kuagwa ewe Ramadhani. Sawa. Kwa hiyo hili ni neno la Kiarabu linalomaanisha kuaga. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha kwamba utapomuaga mtu akiwa safarini unamsomea ile dua, astaudiu llaha dinak. Astaudiu ndio ile ile wadaa, namuachia Allah dini yako, wa amanataka, na amana yako, wa khawatima amalik, na mwisho wa matendo yako, namuachia Mwenyezi Mungu. Kwa maana ninamkabidhi Mwenyezi Mungu akuhifadhi dini yako, amana yako, uaminifu wako, na mwisho wa matendo yako pia vile vile. Sawa eh? Na ukiambiwa hivyo kama wewe msafiri na wewe unajibu pia vile vile, astaudiukumullah alladhi la tadhi'u wadai'uhu, yani ninakuachieni Mwenyezi Mungu ambaye vikabidhiwa vyake na viachiwa vyake havipotei. Sawa eh? Tayib, hilo ni neno la tada, yani kitu usikiache, usikihame, usikiage. Sawa. A'inni, neno a'inni ala dhikrik, yani sighatu dua, ni mfumo huu wa kuomba dua. Wa huwa min al-i'ana, na neno hili linatokana na i'ana, yani kusaidia. Ai unsurni wa wafiqni, ni nusuru mimi na uniwafikishe. A'inni yani saidni, nisaidie, wa wafiqni, na uniwafikishe, uniwezeshe katika mambo haya. Tayib. Na alwasiya kama inavyojulikana, husika na kuhusia, kwa maana nakutaka, atlubu mink, nakutaka, imma bifi'li shay'in au bitarkihi, imma ufanye kitu au ukiache. Na wanasema wanazuoni kwamba alwasiyatu aqwa min al-amri au an-nahi, kwa maana wasia una nguvu zaidi. Mtu akikuhusia au ukikuta pahala pamehusiwa, basi ujue jambo hilo lina nguvu zaidi kuliko hata kuamrishwa au kukatazwa jambo. Kwa hiyo hiyo inamaanisha kwamba tuwe na heshima kubwa sana ya wasia. Mtu akihusia jambo, madam ni la kheri, basi litekelezwe jambo hilo. Tusiende kinyume na wasia tukaja kupata tabu katika maisha yetu. Tayib. Na wasia unaandikwa, mtu anaandika kwa ajili ya kwamba uje utekelezwe baada ya yeye kufariki kwake. Huo ndio wasia. Naam. Sasa twende katika ma yukhadhu min alhadithi, mafunzo yanayopatikana katika hadithi hii. Tunajifunza katika hadithi hii istihbabu hadha dua, kwamba inasuniwa dua hii. Dua hii ni sunna baada salawati almaktuba, baada ya sala za fardhi. Kila baada ya sala za fardhi inasuniwa kuletwa dua hii. Wa takhyiruhu ba'da almaktuba liannaha hiya almuradatu inda alitlaq. Na tumesema kwamba ni baada ya sala ya fardhi kwa sababu ndicho kilichokusudiwa ikiachiwa hii swala kama tulivyoona huko nyuma. Yani ikija katika hadithi dubura kulli sala, mwisho wa kila sala, basi hapo makusudio yake yani salatin maktuba. Sawa Salatin maktuba, kwa sababu ndiyo iliyokusudiwa na ndiyo iliyokuja katika baadhi ya riwayat ambazo zimekuja hivi hivi, kama hadithi hii ambayo tuliyoisoma katika darsa iliyopita, ambayo imekuja kwamba man sabbaha Allah dubura kulli salat, atamsabihi Allah Mwisho wa kila sala mara 33, akamhimidi mara 33, akamkabir mara 33, basi hizo ni mara 99. Na akasema kwa ukamilifu wa 100, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtu huyo atasamehewa dhambi zake hata kama zilikuwa ni kama povu la maji ya bahari vile, basi atasamehewa mtu huyo dhambi zake. Hapa tunaona dubura kulli sala, mwisho wa kila sala. Sala gani? Zimekuja riwaya nyingine kuiqayyid hii, kwa maana kuifafanua na kuifunga kwamba sala inayokusudiwa hapa ni sala ya fardhi. Kwa hiyo kama ilivyo hadithi hiyo, na hadithi hii ndiyo iko vile vile kwamba dubura kulli sala, yani salatin maktuba. Kwa hiyo haitosuniwa kwamba kuleta dua hii baada ya sala za sunna, isiwe kwamba baada ya sala za sunna unaleta dua hii Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, itakuwa si pahala pake. Pahala pake ni mwisho wa sala za fardhi. Qauluhu, aliposema dubura kulli salatin, mwisho wa kila sala, almuradu bihi, makusudio yake ni ma baada salam, ni baada ya salam, baada ya kusha kutoa salamu, basi unaisoma dua hii. Wajaa fima rawahu an-Nasai fi al-Kubra, na imekuja katika hadithi aliyopokea al-Imamu an-Nasai katika Sunan al-Kubra wa ghairihi, na katika sunan nyingine, vitabu vingine vya hadithi, kwamba man qaraa ayatul kursi dubura kulli salatin maktuba, atakayesoma ayatul kursi mwisho wa kila sala ya fardhi, basi huyo, kama tutakuja kuona hadithi ifuatayo hiyo, kwamba huyo lam yamna'hu min dukhuli aljannati illa almaut, yani hakuna kitachomzuia kuingia peponi isipokuwa ni kifo tu peke yake. Sawa, eh? Yani ile kutokufa tu ndo kutaka kumzuia yeye kuingia peponi, lakini yeye itakuwa ni katika watu wa peponi. Ja'alana Allahu minhum, Allah tujalie tuwe katika hao. Kwa hiyo hii dubur kulli sala inakwenda sambamba na hii dubur kulli sala katika hadithi hii, yani mwisho wa kila sala, yani baada ya kutoa salamu. Tayari hapo eh? Tayeb. Pia tunaona katika hadithi hii fadilatu hadhihi alkalimat almubarakat altayibat, kwamba ubora wa maneno haya yenye baraka yaliokuwa ni mazuri, kwamba maneno haya ni matukufu, aljamia li khairi dunya wal akhirah, kwa sababu maneno haya na dua hii imekusanya kheri za duniani na akhira. Imekusanya kheri zote za duniani na akhira. Fafihinna talabu al-i'anati min Allah ta'ala, kwani ndani yake humu ukiangalia unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala msaada. Ndani yake kuna kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala msaada ala iqamati dhikrihi, juu ya kusimamisha dhikri yake na utaji wake. Na dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala na utaji wake na kumkumbuka kwake, sio kwa ulimi tu peke yake. Laisa adh-dhikru mahsurun au laisa adh-dhikru mahsuran bil-lisan, kwamba dhikri si ile ambayo ilofungwa tu katika ulimi, lakini dhikri ni ile ambayo imeingia katika moyo, kwa maana ukakijua kile unachokisema na ukafanya zile athari zake, ukatekeleza zile athari zake, kwa maana umemkumbuka Mwenyezi Mungu. Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi. Kwa maana ushasikia hiyo adhana hiyo, kwa hiyo hakuna kitu kitachokuzuia tena wewe usiitikie wito ule. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa ni kidogo, kwa sababu tayari umemkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ni mkubwa kuliko kitu chengine chochote. Umemkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Samiun Basir, ni mwingi wa kusikia, mwingi wa kuona. Kwa hiyo utajiweka mbali na kumuasi, kwa sababu unajua kwamba Mola wangu sasa hivi ananiona, ananisikia.
Na taban utakimbilia katika kufanya yaliyo ya kheri huku ukijua kwamba Mola wangu anayasikia na anayaona na atanilipa uzuri wa haya ninayoyafanya. Kwa hiyo hiyo ndiyo athari ya dhikri. Kwa hiyo dhikri tuifahamu kwa upana wake, tusiifahamu ile dhikri kwamba subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, au Allahumma salli ala nabina Muhammad ndio imekwisha. Hapana. Nini maana yake hicho unachokisema? Nini athari yake? Vyote hivyo ni katika dhikri. Kwa hiyo tunamuomba Mola wetu kwa kusema Allahumma a'inni ala dhikrik, ewe Mola nisaidie mimi katika kukukumbuka wewe na katika kukutaja. Kwa hiyo inakusanya hizo maana zote tulizozitaja. Walqiyami bishukrihi, na katika dua hii tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kusimamia kumshukuru Mola wetu, sababu shukrani ni jambo zito, illa liman waffaqahu Allahu ta'ala, isipokuwa kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemuwafikisha. Sawa, shukrani ni jambo zito kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa qalilun min ibadiya ash-shakur, na wachache katika waja wangu ni wenye kushukuru. Sawa, Qalilan ma tashkurun, mara chache ambazo mnashukuru. Kwa hiyo hiyo inaonesha wazi kwamba binadamu wengi ni wachache wa shukurani. Kwa hiyo ndio maana tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusaidie katika kumshukuru. Sawa, Na hata katika mazingira tu ya kawaida, mtu akiwa na shida yake anaweza akakufuata ikawa huna raha wewe, sawa, lakini tu akishaipata tu ile shida yake, basi wakati mwingine hata ile kutoa shukurani anasahau, mpaka kwa huko tena baada, sijamshukuru yule bwana, nimefanya vibaya kweli. Hiyo ndiyo kawaida. Lakini sasa tunatakiwa isiwe kwamba ndiyo tunaselelea hivyo, tusiwe hivyo, bali tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwanza, kisha tuwashukuru kila wanaotufanyia mema. Sawa. Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man la yashkuri nnasa la yashkuru Allah, au kama qala alayhi salatu wassalam, asiye washukuru watu basi huyo hamshukuru Allah pia huyo, kwa sababu kipimo ni kwamba muamala wako na watu. Je, watu wakikufanyia mazuri unasema shukran, jazakumullah khair, Je, unalifanya hilo au ndo kashanipatia tena hunayo? Jambo hilo halifai. Mtume sallallahu alaihi wasallam amsema, man ata ilaykum ma'rufan fakafiuhu, au man sanaa ilaykum ma'rufan fakafiuhu, ala ikhtilafi riwayat, juu ya tofauti za riwayat. Kwa maana yule ambaye atakayekufanyieni wema basi mlipeni, mlipeni kwa ule wema wake, kama mtakuwa mna uwezo. Mtu amekufanyia jema basi mlipe kwa mujibu wa ile kazi yake, isiwe tena kila kitu wewe shukrani, asante bwana, asante, na uwezo unao wa kumlipa. Siku ya pili watu watakukimbia, sawa, hawatakusaidia. Kwa hiyo aliyekusaidia na kufanyia wema mlipe. Fa in lam tajidu ma tukafiunahu, kama hamkupata kile kitu cha kumlipa, fad'u lahu, basi muombeeni dua mtu huyo, muombeeni dua kwa Allah jalla jalaluhu kwamba amtengenezee mambo yake, amuondoshee kila aina ya shari na kadhalika, kama huna cha kumlipa. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kunahitaji kusaidiwa, kunahitaji kuwafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
A'inni ala dhikrik wa shukrik, na nisaidie katika kukushukuru wewe Mola wangu. Wa husni ibadatik, yani ihsani alibada, katika kuzifanya vizuri zile ibada. Tayari hapo katika kufanya vizuri ibada. Bi an ya'budu almuslimu rabbahu kaannahu yarahu, ni kama vile kumwabudu Muislamu Mola wake kama kwamba anamuona. Sawa eh? Yani hiyo ndiyo kilele cha maratibu din, al-ihsan. Zile maratibu dini alizokuja kuziuliza Jibril alayhi salatu wassalam kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ziko tatu, kama alivyokuja katika umbile lile la binadamu. Masahaba wamekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema pale hadithi refu ile maarufu kwamba tulipokuwa sisi bainama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idh tala alaina rajulun shadidu sawadi ash-sha'ri shadidu bayadhi thiyabi la yura alayhi atharu safari wala ya'rifuhu minna ahadun. Hadithi refu kwamba tulipokuwa tumekaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi akatokezea mtu ambaye ana nywele nyeusi sana, ana nguo zake ni nyeupe sana, haonekani kwamba ana athari ya safari, kwa maana kama ana mavumbi na safari za siku hizo, kama msafiri utajulikana tu wewe, utajulikana kwa nguo zako zimejaa mavumbi, nywele zako timtimu, ndo msafiri. Kwa hiyo hayo yote hayakuonekana, lakini pia hakuna mtu anayemjua kwa pale. Kama ni mtu wa mji ule angelijulikana. Basi akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ewe Muhammad, hebu nipe habari mimi kuhusiana na Uislamu. Ndo akamtajia nguzo tano za Uislamu. Uislamu an tashhada la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa tuqima as-salah wa tu'ti az-zakah wa tasuma Ramadan wa tahujja al-baita in istata'ta ilayhi sabila. Akamwambia sadaqta, umesema kweli. Masahaba wakashangaa, faajibna lahu yasaluhu wa yusaddiquhu, tukamshangalia bwana yule anamuuliza yeye na yeye ndo anamwambia umesema kweli. Kwa hiyo inaonyesha huyo anajua zaidi kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hakuweza kuuliza pale, akaendelea kuuliza mal imanu, ni ipi hiyo iman? Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia al-iman tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Kamtajia nguzo sita zile za imani: kumwamini Allah, kuamini malaika wake, vitabu vyake, mitume yake, kuamini siku ya mwisho, kuamini qadari khairi zake na shari zake. Zote hizo zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi akaendelea kumwambia umesema kweli, alaykum assalam. Basi akaendelea kumuuliza mal ihsan, nini ihsan? Akamwambia an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsani ni kumwabudu Allah kama vile unamuona. Sasa kama humuoni basi yeye anakuona. Sawa, eh? Hiyo ndo ihsan. Halafu hadithi ikaendelea kuuliza kwamba ni zipi alama za kiyama, akazitaja. Sawa, eh? Ila akhir alhadith. Mwisho tena Mtume sallam akawauliza, mnamjua nani alokuja? Akasema hapana, hatumjui, Allah ndo anojua na mtume wake. Basi akasema huyo ni Jibril, kaja kukufundisheni nyinyi dini yenu. Sawa, upate kuijua dini yenu. Kwa hiyo pale wanazuoni wamesema kwamba zile alizoziuliza Sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam zinaitwa maratibu ad-din, ni daraja za dini. Sawa, eh? Kwenye dini kwanza unaanza na daraja ya Uislamu. Sawa, eh? Ukiingia katika dini au ukizaliwa unakuwa ni Muislamu. Sasa huo Uislamu unataka ufanye jitihada, jitihada kubwa ili ufikie hiyo daraja ya pili na ngazi ya pili hiyo katika dini, nayo ni ngazi ya iman. Unakuwa ni mu'min sasa, umetoka katika Daraja ya muslim umekuwa ni mu'min. Muislamu kwa maana anatekeleza mambo ya dhahiri yote, nguzo tano za Uislamu zikamilisha. Lakini mu'min ni yule ambaye imani imemjaa katika moyo wake, anaamini mambo yote yanayostahiki kuaminiwa, anaamini mambo ya ghaib na kadhalika. Na baada ya daraja hiyo sasa ya mu'min, inakuja daraja ya muhsin. Sawa, ndio hiyo al-ihsan. Hiyo maana yake nini? Ndio hiyo aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kumwabudu Allah kama unamuona sasa. Yani ile imani imekuwa sasa ni yakini kabisa, ni yakini kwa maana unamwabudu Allah kama unamuona, na kama humuoni basi unajipa moyo na una yakini ya kwamba yeye anakuona. Tayari hiyo ndo daraja kubwa katika dini. Sasa hiyo ndo unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika dua hii ya kufikishe huko, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, na kufikia hiyo daraja ya kufanya ihsani katika hizo ibada zako, ni kuabudu kama ninakuona. Sawa? Kwa hiyo unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akufikishe huko. Kwa hiyo ni dua muhimu sana, unaomba kwamba ufikishwe katika daraja ya juu kabisa ya dini. Kwa hiyo bi an ya'budu almuslimu rabbahu kaannahu yaraha, ni ile kumwabudu muislamu Mola wake kama kwamba anamuona. Kwa hiyo faman qama bi dhikri llahi ta'ala ala alwajhi almatlub, kwa hiyo yule ambaye ataisimamia jambo la kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna inayotakiwa, wa adda shukra llahi ala ni'amihi wa ihsanihi, na akatekeleza shukrani ya Allah subhanahu wa ta'ala, akamshukuru Mwenyezi Mungu azza wa jalla ipasavyo juu ya neema zake alizomneemesha na juu ya ihsani yake aliyomtendea. Wa ata bil ibadati muhsinan fiha, na akafanya ibada katika hali ya kufanya ihsani ndani yake, yani akamwabudu Mola wake kama vile yuko mbele yake. Na taban ukimwabudu Allah yuko mbele yako, lakini yeye ile shuur, kwa maana zile hisia zake ziko vile kabisa, zinakuwa haziko mbali, sio anasali tena inakuwa ndo anapata fursa ya kupanga mipango ya kidunia. Hapana, mu'min anakuwa hayuko hivyo, bali anakuwa anahisi hasa kwamba Mola wake yuko mbele yake. Sawa? Mutqinan laha, akifanya vizuri kabisa. Faqad adda ibadata rabbih biqadri taqatihi, mtu huyu aliyefanya haya inakuwa ametekeleza ibada ya Mola wake kwa kadri ya uwezo wake. Wa min Allahi alqabul wathawab, na Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anayekubali ibada za waja wake na ndiye anayelipa thawabu kwa ibada hizo. Sawa? Lakini kwa kiwango cha kidunia tutasema hapa amefikia kilele katika ibada, lakini malipo na thawabu Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo anayejua analipa vipi na anakubali vipi au anakataa vipi. Tayib. Alhadith, hadithi hii fihi fadilatun wa manqabatun li Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, ndani yake kuna fadila na kuna utukufu, kuna utukufu wa wazi kabisa kwa Saidina Muadh bin Jabal. Ni sahaba ambaye amepewa nafasi maalum na Mtume sallallahu alayhi wasallam radhiyallahu anhu. Faqad jaa fihi, kwani imekuja ndani yake katika riwaya nyingine kwamba ya Muadh inni uhibbuk, amemwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ewe Muadh, hakika yangu mimi nakupenda wewe. Na hiyo ni sunna, sawa? Mtu ukimpenda kwa ajili ya Allah unamwambia inni uhibbuka fillah, mimi ninakupenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu akikwambia hivyo natakiwa umjibu ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani fihi, akupende Mwenyezi Mungu ambaye umenipenda kwa ajili yake. Sawa? Tayib.
Kwa hiyo alimwambia, ya Muadh, inni uhibbuk, mimi ninakupenda. Fala tad'anna dubura kulli sala, kwa hiyo usiache basi, kwa kuwa ninakupenda basi hii dua usiache, kwa sababu maana yake ni pana, ni kubwa, kama tulivyoeleza kiufupi kabisa. Na hivyo ndivyo zilivyo dua zilizomo katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizo zinaitwa al-ad'iyatul ma'thura, yani dua zilizopokelewa. Dua zilizopokelewa hizo utaziona ndogo, lakini maana yake ukiziingia ndani huwezi kuzimaliza. Ndio ile Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyosema, u'titu jawami al-kalim, nimepewa mjumuiko wa maneno, mjumuiko wa sentesi. Kwa maana maneno machache lakini maana yake ni pana mno. Kwa hiyo wakati mwingine usipate tabu wewe kutafuta madua marefu, sawa ukaona haya madua marefu ndo mazuri haya. La, dua chache tu, dua ndogo tu kama hizi, basi wewe zinakutosheleza kuliko hata hizo dua refu refu hizo ambazo zimekwenda pengine kwa vima kwa vima tayari. Pengine labda ukaambiwa Allahumma inni as'aluka bil alifi ulfa wa bil ba'i baraka wa bit ta'i tauba wa bithai thawaba. Yani kila herufi kuanzia alifu mpaka yeye mtu unaomba hapo, na kuomba kwa alifu uzoefu, kwa maana watu wanazoea, na kwa be na kuomba baraka, na te kwa te na kuomba toba, na kwa the na kuomba thawabu. Huo inakuwa si utaratibu mzuri sana wa dua. Dua inataka unyenyekevu, sawa? Na dua nzuri ni zile zilizokuja katika Qur'ani na katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama tunavyoona upana wa maana zake. Kwa hiyo alimwambia, ewe Muadhi, nakupenda. Wa mahabbatu rasuli lilabdi, na mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mja, unwanu saadatihi fi dunya wal akhirah, ndiyo kielelezo na ndiyo anwani ya ubora wake wa maisha ya duniani na akhira. Mtume sallallahu alaihi wasallam akishampenda mtu, manake huyo tayari ameshapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hawezi kumpenda mtu ambaye hapendwi na Allah. Kwa hiyo taban, mtu akishapendwa na Allah, akishapendwa na mtume wake, hakuna hapo kizuizi cha kumzuia yeye asipate raha ya maisha ya duniani na akhira. Allah atujalie katika haya.